Tunaendelea na kipindi cha Sabasaba na PPR, na tumefika mahali tukakuta lile bango la Global Education Link. Hawa Global Education Link ndio wakala mkuu anayeongoza kwa upande wa Tanzania, na nadhani enda ikawa sijafanya utafiti wa Afrika Mashariki, lakini Kenya, Uganda, Zanzibar sijawahi kuona wakala mkubwa kama Global. Tuna mkurugenzi wa Global atajitambulisha jina, alafu tuambie Abdul Malik, haya ni maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Wewe kazi yako ni kupeleka wanafunzi nje, wewe wapi na wapi na maonyesho kama haya?
Nashukuru sana Pascal. Kwanza nashukuru kwa kutembelea katika banda langu. Naitwa Abdul Malik Mollel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Kwa ujumla sisi ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, na haya ni maonesho ya Sabasaba, na sisi Global Education Link tumeshiriki katika maonesho haya, lakini inaonekana ni maonesho ya biashara. Global inadili na elimu. Wapi na wapi? Ndio swali lako. Biashara ni uhitaji, elimu ni uchumi. Kwa hiyo kama elimu ni uchumi, uwekezaji wako mkubwa, wakati mwingine huwekezi kwenye gari, unawekeza ada ya mtoto. Ukiamini akipata elimu sahihi itazaa ajitegemee, itazaa alete technology, itazaa aweze kuchangia katika pato la taifa. Kwa automatic biashara ama elimu ni biashara ya huduma, kwa sababu unapewa maarifa ili uweze kutoa huduma. Kwa hiyo katika maonesho haya ya Sabasaba sisi tumekuwa na huduma mbalimbali ambazo wazazi ama wanafunzi katika taifa hili wanahitaji kupata huduma ya kusoma katika vyuo vikuu nje ya nchi, vyuo vikuu bora vinavyotambuliwa na tume ya vyuo vikuu, vyuo vikuu vyenye usalama na security, vyuo vikuu vyenye kuangalia culture ili vijana wasiende wakaharibika. Kama unavyoweza kuona hapa tuna chuo kikuu ambacho ni university kutoka India inaitwa LPU. Hii ni largest university private, ni chuo chenye wanafunzi zaidi ya 40,000 kwenye kampasi moja. Lakini nje ya hapo ni chuo ambacho ni first adaptation ya technology katika nchi hiyo. Vijana wa Kitanzania wako pale. Lakini tuna Study in UK. Kama unavyofahamu, university 154 za nchini Uingereza ziko ndani ya Study in UK, ambao brand hiyo iko chini ya Global Education Link katika taifa hili. Kwa hiyo mzazi anapotaka mwanaye akasome Uingereza, mzazi akataka scholarship, angalau punguzo kidogo la bei katika vyuo vikuu vya Uingereza, hatudili na chuo kikuu kimoja, tunadili na vyuo vikuu 154 vya Uingereza peke yake. Kwa hiyo wapo hapa.
Hii ya Abdul anaosisitiza kuhusu kusoma Uingereza, naomba niwape ushuhuda. Japo nchi nyingi zinatoa elimu, lakini elimu haifanani kote. Kwa hiyo ukisikia mtu anakwenda kusoma Uingereza, kwa watu wanaojua maana halisi ya elimu, kama unajiweza kiuchumi, peleka mtoto wako vyuo vikuu bora, miongoni mwao ni vyuo vikuu bora vya Uingereza. Mimi mnavyoniona hapa Pascal Mayalla, mimi nimesoma hapa Tanzania na nikasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam UD. Alafu hali ya uchumi familia ikawa nzuri kidogo, na wadogo zangu wawili, sitawataja majina lakini mnawajua, wao wamesoma Uingereza. Wamemaliza Uingereza na mimi nimemaliza UD, tumerudi wote tuko Tanzania. Ukiangalia maisha yangu mimi, ukiangalia maisha yao wao, tofauti kabisa. Kwa hiyo unaweza kuuliza sisi tunakwama wapi? Sasa wale ndugu zangu wawili waliosoma Uingereza, kusema kweli mimi mwenyewe kuna wakati ninakwama nawapigia hodi. Kwa hiyo wazazi wenye uwezo na kujiweza kidogo, usione gharama ya chuo cha Uingereza ni ghali, peleka mtoto kwenye chuo kizuri cha Uingereza. Njoo hapa Global muone Abdul, peleka mtoto wako chuo cha Uingereza, maisha yake will never be the same again.
Lakini nje ya hapo kuna China. Kama mnavyofahamu, nchi ya China ilikuwa imefunga mipaka tangu mwaka 2020 kwa ajili ya uviko 19. Nchi ya China mwaka 2023 mwezi wa 3 kwa mara ya kwanza imefungua mipaka tena. Idadi kubwa dunia imehamia China kwenye upande wa elimu, na kama mnavyofahamu ni nchi yenye vyuo vikuu zaidi ya 4,000.
Kwa hiyo university mbalimbali kwenye upande wa China, kozi either ni aircraft engineer, unaongelea afya, unaongelea engineer ya aina yeyote, ni computer, ni civil, ni industrial engineer, engineer ya madini and everything, mafuta. Kwa hiyo university nyingi kutoka China pia ukifika Global Education Link ni one stop center, tutakupatia chuo kwa gharama nafuu. Vyuo vikuu vingi vya China school fees ni milioni 4, school fees ni milioni 6, tegemeana na aina ya kozi unaotaka kusoma. Lakini nje ya hapo, kama tunavyofahamu, wakati China imefunga mipaka, kimbilio la dunia hii kwa Afrika kwa kweli ilikuwa ni Uturuki, ilikuwa hakuna jinsi. Sasa Uturuki hatudili tu na any university, tunadili na top university. Tunaye Gelişim University, ni chuo cha 16 bora duniani kwenye quality education. Lakini not only Gelişim, kuna vyuo vya Istanbul, kuna vyuo vya Ishik na vyuo vingine. Kwa hiyo utaangalia na utakapofika mabanda ya Sabasaba unataka kusoma Uturuki, nafasi ipo. Lakini kama sio Uturuki, nataka kusoma Cyprus, kozi yoyote, nataka kusoma Mauritius, nataka kusoma Malaysia, nataka kusoma US, Canada, Australia, nahitaji kusoma sijui wapi. Kwa ukweli ni wahakikishie Global Education Link imejipanga na vijana wetu ambao aidha wanasubiri mitihani majibu, ama wale ambao wanategemea kumaliza chuo kikuu wanasubiri nao matokeo, ama wamekwisha pata matokeo, njooni katika maonesho haya ya 47. Tutakuwepo Global mpaka tarehe 13 katika maonesho haya. Lakini nje ya hapo tunategemea tarehe 17 ya mwezi huu wa 7 tutakuwa na maonesho mengine makubwa yaliyoandaliwa na Wizara ya Elimu kwa kupitia Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU. Maonesho haya yatakuwa yanafanyika pale tulipopazoea, vile viwanja vikubwa vya Mnazi Mmoja. Vyuo vikuu naamini pamoja na baadhi ya taasisi za higher education nyingi vimekwisha confirm kushiriki katika maonesho yale. Global Education Link tarehe 17 mpaka tarehe 22 tutakuwepo pia katika maonesho yale. Lakini nje ya hapo tukimaliza, yani we Mtanzania usiseme umekosa nafasi. Kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu huu wa 7 pia tunategemea kuwa Zanzibar katika hoteli kubwa ya kitalii pale inaitwa Verde Hotel. Lakini tarehe 31 tutakuwa Serena Hotel. Vyuo vikuu vikubwa vya nchini Malaysia ambavyo vimekuwa coordinated na EMGS, hawa ni government agency na ndio wanaotoa visa kwa upande wa nchi ya Malaysia, watakuwepo. Lakini nje ya hapo tarehe 30 tutakuwa na maonesho mengine makubwa ya kielimu yatafanyika Zanzibar, yaliyoandaliwa na Higher Education kwa upande wa Zanzibar. Mimi niseme hivi, ili nisiongelee hata ile ya nane nane, ile nayo ni program nyingine, lakini Watanzania unataka admission, certificate, diploma, degree, master, PhD. Wewe unafanya kazi, unaogopa kwenda kusoma, una familia huku, unahitaji zile sandwich program, unahitaji program za online, unahitaji kusoma PhD ama master, lakini kwa gharama nafuu. Niseme piga simu moja, ingia kwenye website ya Global Education Link, jaza information pale, ama tembelea ofisi zozote za Global Education Link Mwanza, Dodoma, Zanzibar, Dar es Salaam, Arusha. Lakini not only that, piga basi simu yangu pia. Inawezekana wakati mwingine kwa njia moja ama nyingine unatamani kupiga simu, sio lazima tuje ofisini. Unaweza ukapata taarifa na huduma yote. Yaani ukituma email ama ukajaza application online ama ukapiga simu, utaambiwa, utaelekezwa jinsi ya kutuma matokeo, utapewa admission, utapewa gharama, tutakufanyia prosesi zote hata kama umeshindwa kusafiri kuja kwenye ofisi zetu. Kwa kifupi, Global Education Link ni kifupi cha dunia nzima katika taaluma ya elimu kuwa ndani ya kampuni moja. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa Pasco, mimi nakushukuru.